Ameelezea kamati ya Seneti kuhusu fedha kuwa NMS iliacha deni la shilingi bilioni 16. Akifika mbele ya kamati hiyo, Sakaja alisisitiza kuwa ni wakati viongozi wake waje wajieleze jinsi walivyotumia shilingi bilioni 45.
To push that down the throat of the county. I told them, listen, why are we being asked to pay for this 1 billion? Get the staff at NMS were both county and national.
Wanakamati wa uhasibu wa umma wa Seneti vilevile wamependekeza kikosi cha usimamizi cha Nairobi Metropolitan Services kufika mbele yake kujibu kuhusiana na masuala mengine kadhaa ya ukaguzi yaliyoulizwa na mkaguzi mkuu wa fedha wa serikali baada ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kuheshimu wito wa kamati hiyo kujibu maswali mawili ya ukaguzi yalivyoibuliwa na mkaguzi Nancy Gathungu.
From Nairobi to that entity. And the following year, there's also some money. The total amount that Nairobi County government sent to NMS was 27 billion. And then after that, a pending bill of 16 billion. So Nairobians need to be told how 43 billion was spent in 2 years. I told that PS Gadesha that, you people cannot try to twist the county government or to bully the county government into paying for what you incurred. Until they pay and conclude, they can't hand those to us. And we ask them to fast track so that we can finish these projects. Because now, going forward, if, for instance, I'll give you an example of Mama Lucy Kibaki Hospital. One of the buildings has a pending payment.
Sakaja kuhusiana na suala la madeni alisalia na msimamo kuwa serikali ya kaunti ya Nairobi haitalipa madeni ya shilingi bilioni 10 za huduma za kisheria, gavana wa jiji akisema kuwa uhalali wa madeni hayo umewekwa kwenye mizani, akisisitiza kuwa kuyalipa kutalemaza utoaji wa huduma muhimu kwa wakazi. Sakaja alipendekeza kuundwa kwa jopo kazi la kuchunguza malipo hayo, hatua iliyoharamishwa na mahakama ya Trans Nzoia, gavana akiapa kwamba kwenda mbele serikali ya kaunti inakusudia kuajiri mawakili wake ili kuepuka hali iliyoko.
In most of these cases, there are letters of instruction, Governor, that originate from the county. There's correspondence between the government and those lawyers. There is even agreements on fees between the county government and some of these lawyers.
Chair, if you look at those provisions, for instance, when you talk about 2% to the emergency fund, without necessarily calling it that, the amount we've put in the sector is actually more than that 2%. We put a budget of 244 million. We've passed another supplementary addition of 300, which comes to 544. If you look at
Gavana Sakaja anasisitiza kuwa kaunti hiyo inadaiwa na kampuni inayosambaza umeme shilingi milioni 456 kufuatia uchunguzi wa kina kuhusiana na madeni yanayodaiwa na kampuni ya Kenya Power ya jumla ya mita 11,000, ambapo kaunti hiyo iligundua kuwa mita 3,000 hazikuwepo, kisa kilichopelekea kampuni ya umeme kupunguza deni toka shilingi bilioni 1.7 hadi shilingi milioni 900, huku sehemu ya malipo ikifanywa kwa kaunti za mita zilizosajiliwa nje ya Nairobi, zikiwemo zile zilizosajiliwa katika kaunti za Kiambu, Turkana na Kisii.
It talks about reconciliation of the bills for Nairobi, verification of meters. Some meters were found, reading other county governments. I think those Kiambu, those Turkana, Kisii county government, but bills being charged to Nairobi. Yeah.
Chairman, the total amount of 1,460,542,895 relates to the outstanding amount of pending bills demanded by Kenya Power.